Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club, Yanga Sports Club wakiwa ugenini dhidi ya masimu wao ambao ni Simba Sports Club, basi klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota ambao watakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Yanga Sports Club, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuripotiwa na meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Ali Kamwe, ameweza kuzungumza na kufunguka kwa uchungu kuhusiana na orodha ya nyota ambao watakwenda kukosekana. Fahamu, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa ni kwamba nyota wa kwanza ambaye Yanga watakwenda kumkosa ni mchezaji wao muhimu ambaye anacheza eneo la center back namba 5, hapa tukienda kumuongelea Ibrahim Hamad Bacca, ambapo kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii Ibrahim Hamad Bacca aliweza kushare picha ikimuonyesha akiwa amevimba kifundo cha mguu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa ni kwamba nyota huyu alipata majeraha katika timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars wakati wakicheza mechi dhidi ya timu ya taifa ya DR Congo. Kwa hiyo tunaona mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Hamad Bacca atakwenda kukosekana katika mechi ya watani wa jadi dhidi ya Simba Sports Club. Lakini bila kusahau nyota mwingine ambaye Yanga Sports Club watakwenda kumkosa ni Shekan Hamis ambaye yupo katika majukumu ya timu ya taifa ya Under 20, ambapo sote tunafahamu kuna mechi za CECAFA za Under 20 ambazo kwa sasa zinaendelea katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tunaona Shekan Hamis naye ni miongoni mwa nyota ambao wanaitumikia timu ya taifa ya Under 20. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka Yanga ambao wapo confirmed kukosekana mechi dhidi ya Simba Sports Club, ambapo kwa mujibu wa taarifa ni kwamba pengo la mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Hamad Bacca linakwenda kuzibwa na team captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo kutakuwa na bato kali kati ya Leonel Christian Ateba sambamba na Bakari Mwamnyeto na Dickson Job, wachezaji ambao wanacheza eneo la center back ya katikati. Lakini kwa upande wa Yanga Sports Club tunaona hiyo ndio orodha ya wachezaji wao watakwenda kukosekana, lakini watani wao wa jadi Simba, taarifa zinasema kwamba beki wa katikati Abdulrazak Hamza ambaye amekuwa na kiwango bora cha kuanza katika kikosi cha kwanza, naye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kupata majeraha akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Na bila kusahau nyota mwingine ambaye Simba atakwenda kumkosa ni golikipa Ayubu Lakred, bila kumsahau Valentino Mashaka Mashaka ambaye yupo katika timu ya taifa ya Tanzania kama ilivyo kwa Shekan Hamisi. Kwa hiyo tunaona kuelekea katika mechi ya Yanga dhidi ya Simba, Yanga wanakwenda kumkosa beki wao muhimu ambaye ni mchezaji ambaye amekuwa akianza Ibrahim Hamad Bacca, huku Simba nao pia wanakwenda kumkosa Abdulrazak Hamza ambaye ni beki wa katikati ambaye mara kwa mara amekuwa ni regular starter katika kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Ikumbukwe mechi hii inatarajiwa kuchezwa Oktoba 19 mwaka 2024, itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku Simba akiwa ni mwenyeji majira ya saa 11 jioni. Nini maoni, nini mtazamo kukosekana kwa mabeki hao katikati kwa upande wa Yanga Sports Club, Ibrahim Bacca na kukosekana kwa Simba huku? Je, klabu gani ambayo unaona imepata pengo kubwa zaidi? Toa maoni katika comment na sitakuja kuyasoma.